Nashukuru sana studio, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Profesa Chigaitani tumemalizana naye hivi sasa juu ya kitabu chake cha Kijiji cha Magufuli ambacho amekieleza vema kabisa kuna nini humo. Na kwa wakati huu tunazungumzia masuala ya moyo. Tarehe 29 mwezi wa 9 kila mwaka tunaadhimisha siku ya moyo duniani. Wakati wa kuadhimisha basi huwa tuna madaktari wanakaa na kufanya tathmini na kuangazia kwa namna gani matatizo haya yalivyo, namna ya kutoa elimu kwa umma ya juu ya kuepukana na magonjwa ya moyo. Kwa wakati huu na sisi tukasema ni muhimu basi wakati huu wa kuadhimisha tushirikiane na madaktari hawa kuzungumza siku hii ya moyo, kuangalia hali yenyewe ikoje na ukubwa wa tatizo hili hivi sasa. Katika kuzungumzia siku ya leo basi ambayo ni siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 9 ambayo ndio siku ya maadhimisho ya siku ya moyo, ninaye Dr. Robert Mvungi. Yeye ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, rais wa chama cha madaktari bingwa moyo hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi?
Nzuri kabisa.
Naona umechangamka asubuhi asubuhi hii.
Ya kweli, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa moyo duniani.
Ndio bwana. Lakini hali yenyewe ikoje ya magonjwa haya moyo?
Kwa kweli tatizo la magonjwa ya moyo duniani ni tatizo kubwa. Hii siku ya moyo duniani ilichaguliwa maalum baada ya shirikisho la moyo duniani kuamua kwamba ili kuweza kuienzi na kusambaza ujumbe wa jinsi ya kujikinga na haya magonjwa kuanzia mwaka 2000 kila mwaka tarehe 29 ilikubalika kwamba iwe siku ya kueneza ujumbe na kufanya shughuli ambazo zinaelekea kuweza kupunguza kasi ya uwezekano wa mtu kupata magonjwa ya moyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni siku maalum kote duniani.
Sawa sawa. Hii ni siku maalum ya takwimu zinaonyeshaje?
Takwimu zinaonyesha kwamba takriban zaidi ya watu milioni 17.9 hufa kila mwaka kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Na kati ya vifo hivyo ni karibu 30% ya vifo vyote duniani katika dunia hii vinasababishwa na magonjwa ya moyo. Na kati ya hivyo ni karibu 85% ya magonjwa yasiyoambukiza ya vifo yanayosababishwa na haya magonjwa yasiyoambukizwa yanatokana na matatizo ya moyo. Kwa hiyo ukiangalia eneo lote duniani kwamba sababu kubwa ya kifo theluthi moja ni magonjwa ya moyo.
Oh. Sababu ni nini sasa zinazochangia kupelekea watu kufa katika na ugonjwa huu wa moyo?
Ugonjwa wa moyo kwa kweli ambao tunaongelea hapa sana sana linaendana na mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Visababishi ambavyo vinaelekea kupata haya matatizo kwanza ni vyakula tunavyokula, kutofanya mazoezi, kuvuta sigara, vile vile kama umepata ugonjwa wa shinikizo la damu usipotibiwa unaweza ukaelekea kuishia kwenye ugonjwa wa tatizo la moyo. Na kama una kisukari una uwezekano mkubwa sana wewe kupata haya matatizo ya moyo. Labda hili tatizo la moyo tunaloongelea hapa kubwa ni kwamba mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo huwa inaathirika. Ikiathirika inakuwa kwamba inatoa kama kutu. Sasa kutu ile kutu ambayo ni moja ya sababu kubwa ni kwamba ile lehemu ya damu cholesterol inaenda inaziba ile mishipa, ile mishipa haipitishi damu. Mara nyingine inaweza ikaziba ghafla, mtu akaanguka tu ghafla, ndio kawa mwisho wake. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa tunaloliongelea na visababishi vyake kama nilivyosema ndio hivyo.
Kwa hiyo mara nyingine mtu inakuwa ghafla tu.
Ghafla tu anaweza, kwa sababu kitu kingine kwamba tatizo mpaka ile mishipa izibe ni kitu sio cha leo, kinaanza taratibu, kinaweza kikaanza ukiwa kijana mdogo, inaanza taratibu taratibu mpaka ule mshipa ufikie kuziba, wewe huwezi kujua. Lakini katika kauli mbiu mwaka huu tunayoongelea ni kwamba Tumejaribu shirikisho la moyo duniani limejaribu kuangalia lije na ujumbe ambao ni rahisi kwa sisi wananchi duniani kote na sisi wa Tanzania tuelewe. Ni kwamba kauli mbiu ni kwamba mimi na wewe tutoe ahadi, ahadi ambayo inakufanya wewe uweze kujilinda na moyo wako. Kwa hiyo tunatumia ujumbe kwamba moyo wangu, moyo wako, na wote sisi, na wote tunaowapenda na wote tunaofanya kazi zao, mioyo yetu wote pamoja. Kwa hiyo kwa ujumbe huu ina maana kwamba wewe utawalinda wale wote unaowapenda na walio karibu na wewe nyumbani, makazini. Ukiona huyu mtu ana viashiria vya kupata matatizo, msaidie aanze mapema.
Sasa hapo kwenye kusaidiana ni kwa namna gani basi tuweze kusaidiana ili kuepukana na hili tatizo ambalo umesema linakuwa kwa kiasi kikubwa?
Ya, kwa mfano tukianza kwenye familia. Mimi baba niseme kwamba mimi nitaulinda na naahidi kwamba kama nilikuwa navuta sigara nitaacha kuvuta sigara.
Sawa.
Kwa hiyo nitawalinda hata wale wasiovuta sigara wasiathirike, kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba mtu anapovuta sigara anayekaa karibu na mtu asiyevuta na yeye anaweza akaathirika.
Ndio.
Haya, kuna mimi kama kwenye familia, mama mwenye familia ahidi kwamba atapika chakula chenye afya na chakula ambacho atatoa kwa familia hakina madhara yoyote kwenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo tutasema pale kwenye familia sasa tujijali, tusile vichips chipsi, tusile hizi vyakula vya mtaani kama mara nyingi tunapenda kunywa soda, vyakula vingi ambavyo labda vimetengenezwa vinakuwa na chumvi nyingi hasa vilivyosindikwa. Kwa hiyo tuepukane na hivyo vitu. Au kitu kingine kwamba mimi naahidi kwamba tunahakikisha kwamba tutafanya mazoezi nyumbani, tukumbushane kazini, tusiwe tu watu wa kukaa, unaenda kazini kwenye gari umekaa,
Ukifika ofisini unakaa,
unafika ofisini umekaa, Yeah.
unarudi nyumbani unakaa.
Kwa hiyo tuangalie kwenye familia, kwa watoto na kwa taifa kwa ujumla. Tukifanya hivyo tutashirikiana kwa pamoja. Kitu kingine naahidi tu kwamba mimi katika familia yangu mwaka huu, kila mwaka itabidi niangalie, nijue sukari yangu ni kiasi gani, sina matatizo ya sukari, nijue lehemu yangu ya damu ikiwa kwa kiasi gani, nijue, nipime nani shinikizo la damu, nijue niko kiasi gani. Kwa kuelewa hivi vyote tunahamasishana. Kwa hiyo ndio maana tunaongezea kwamba moyo wangu, moyo wako, mioyo yetu pamoja.
Kauli mbiu hiyo.
Ndio.
Sasa matatizo ya moyo yamekwenda hivi sasa mpaka kwa watoto wadogo. Sababu ni nini sasa?
Sababu kubwa ni mfumo wa maisha. Hasa ukiangalia, kwa sababu unajua kwa nani yetu ya Kiafrika tunaamini kwamba mtu mnene ndio mtu mwenye afya.
Ndio mwenye afya, mtu mwenye kitambi.
Na kwa kweli mwenye kitambi sio ukweli. Ni kwamba saa hizi tunaangalia kuna uzito unaokubalika kwamba ni uzito wa afya. Kwa hiyo uzito ukipitiliza, basi hawa watoto wanaweza kupata haya matatizo wakiwa wadogo, wana uzito wa kupitiliza. Pili, wanaanza zile tabia za kula vyakula ambavyo si vya afya, za kulinda moyo wakiwa wadogo. Watoto wanaanza kula chips, watoto wanapenda soda, watoto hawafanyi mazoezi, anakaa tu nyumbani. Kwa hiyo hivi viashiria vyote hivi vinaanza wakati wakiwa utotoni. Huku ukubwani tunakuja kupata matokeo ya kutokuwa na mfumo mzuri wa kiafya ya moyo. Ndio matokeo yake tunapata kama hiyo shinikizo la moyo, kiharusi, na matatizo ya kisukari na matatizo ya shinikizo la damu.
Ugonjwa wenyewe una hatua gani ambayo inaweza ikatibika?
Mimi naweza kusema kwamba ni bora kukinga kuliko kutibu. Kwa hiyo tukianza, hasa lengo la kuwa na siku hii ni kuhamasisha watu wajikinge. Kwa sababu unaposema kwamba takriban watu milioni 18 wanakufa kwa magonjwa haya. Uwezekano wa kukinga hawa watu wasife upo, kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba asilimia mpaka 80 ya hivi vifo vinaweza vikaepukika tukifuata mfumo mzuri wa afya ya moyo ambao tunaongelea vyakula, tunaongelea Kufanya mazoezi, tunaongelea kutovuta sigara, tunaongelea kwamba ujue kwamba kama una kisukari unatibiwa na uweze kujua kama huna ujikinge zaidi. Shinikizo la moyo la damu kama unalo utibiwe, kama huna ujikinge uweze usipate hili tatizo. Kwa hiyo hii ni ndio sehemu kubwa ambayo tunaweka msisitizo mkubwa. Lakini kitu kimoja ni kwamba duniani kote unaweza ukafanya vitu vyote hivi, lakini bado kuna watu ambao watakuwa wanaumwa. Kwa hiyo lazima hawa wanaopata haya matatizo, shinikizo la damu, kisukari, watibiwe. Na wewe kama una dalili ambazo zinaashiria kwamba unaweza ukapata shinikizo la moyo, basi unatakiwa uende hospitali kukutana na wataalamu wakufanyie vipimo au kila mwaka. Kwa mfano mimi nashauri mtu aliyefikisha miaka 40 kila mwaka lazima ajisalimishe, ajipime tu ajue afya yake ikoje.
aende
Tunapeleka magari service kila mwaka, kila mwaka, kila mwezi, lakini hatupeleki service miili yetu.
kila mwezi,
Kwa hiyo mimi nasisitiza tupeleke miili yetu service ili tuweze kujua kwamba
kujua status yako, yani hali yako ya. Sasa pamoja na yote ambayo umeyasema ya sababu hizo ambazo zinasababisha matatizo ya moyo, uelewa wana watu wetu ukoje?
Kwa kweli utafiti unaonyesha kwamba uelewa ni uko chini. Lakini lengo kubwa la hii siku ya moyo duniani vile vile tunajaribu kupanua uelewa. Na katika kupanua uelewa sio tu kutoa hizi elimu kwenye vyombo vya habari labda lakini vile vile tunafanya shughuli maalum ili kuweza kueneza huo uelewa. Kwa mfano katika mwaka huu tumeamua kwamba hebu ngoja tuangalie, kwa sababu hiyo siku inaangukia siku ya ibada, Ya Jumapili.
siku ya Jumapili.
Tukasema basi ngoja tuangalie watu wote wanaokwenda kwenye ibada. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tutafanya kama uchunguzi tu wa kawaida, kupima pressure, kupima sukari, kupima uzito na urefu, alafu tuangalie kwenye madhehebu yetu. Kwa hiyo kesho tutakuwa kwenye misikiti. Tumeshapata msikiti ambao tunaenda kupima. Na hapo hapo wakati tunawapima watu tunawapa elimu. Na nafikiri tutatolea huu mfano na hiyo shughuli kueneza huu ujumbe. Na nafikiri hakuna sehemu nzuri zaidi kama sehemu Ya za ibada.
za ibada.
Kwa sababu pale utawapata watu ambao kweli kama watapeleka imani zao kwa kulinda mioyo yao na afya zao, basi nafikiri tutasambaza ujumbe mzuri sana kwa waumini wote na hawa waumini wanaozungukwa na watu wote wanaozungukwa na waumini ili waweze kusambaza. Kwa hiyo hizo shughuli zinasaidia. Kwa tutafanya hiyo siku ya leo ambayo ni Ijumaa. Tutaenda kwenye madhehebu ya Wasabato Jumamosi, na Jumapili tutaenda makanisani.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio wiki ambayo mnaanza
na tunawashukuru sana baadhi ya wadau wakubwa kama hospitali ya Aga Khan ambao tunashirikiana nao katika kueneza hii kuadhimisha hii siku ya moyo duniani. Wao watatusaidia katika kupima na kuangalia hivi vitu, na sana sana kuna wadau wengine ni washukuru sana chama cha madaktari wanafunzi wa Tanzania wanaita TAMSA, Tanzania Medical Student Association, nao wanatuunga mkono. Na hii kampeni sio Dar es Salaam tu. Tuna matawi yetu katika tunaita kanda ya Ziwa, na wanaandaa shughuli zao, kanda ya kaskazini, kanda ya magharibi. Kwa hiyo kote huko tunajaribu kupeleka ujumbe kwa wananchi kwamba jamani, tuangalie moyo wangu, moyo wako, mioyo yetu kwa pamoja.
Sawa sawa. Daktari, umezungumzia hamasa hiyo ya kutoa elimu kwa jamii, lakini inaonekana ni mijini tu hapo, sijaona kama watu wa vijijini na wao, ama kabla hatujakuja katika hiyo hamasa, tatizo hili linawapata watu sana wa mijini ama vijijini?
Ya, mimi niseme tu kwamba saizi kwa ukiangalia kwa mfano moja ya kiashiria cha wewe kuishia kupata shinikizo la moyo ni shinikizo la damu. Utafiti unaonyesha hasa hapa Tanzania kwamba matatizo ya shinikizo la damu hata vijijini lipo kubwa. Sio kama tunavyo Tunavyofikiria. Kwa hiyo hili tatizo na vijijini lipo. Halafu vile vile niseme tu kwamba kumetokea maendeleo makubwa sana hapa karibuni, kwa sababu kuna vijiji ukienda maisha ni kama ya mjini, yamebadilika.
Badilika.
Kwa hiyo hata wao walioko vijijini wanaiga mtindo wa maisha ya mjini.
Maisha ya mijini.
Kwa hiyo na wao sana, pamoja na kwamba inaonekana hapo zamani ilikuwa ni hivyo, lakini inavyoonekana kwa sasa ni kwamba hata vijijini wanapata haya matatizo. Kweli tungependa kuenda sehemu zote Tanzania na uwezo wetu tuko wachache, hatuwezi, lakini kwa njia kama hii nafikiri hata watu wa vijijini tunawafikia. Kwa njia ya radio watu wa vijijini tunawafikia. Tuna social media saizi, tunapeleka ujumbe kusambaza kote kwamba jamani tujikinge. Kwa hiyo hizi mifumo yote ya vyombo vya habari hasa kwa social media, mimi naweza kusema Watanzania wengi sana wana simu, wengi.
Kwa hivyo tuna shida ya wataalamu madaktari bingwa masuala ya moyo. Tuna shida hiyo.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia sisi tuko karibu takriban milioni 50.
50.
Kwa hiyo utahitaji madaktari wangapi bingwa waweze kuwatibu Watanzania wote zaidi ya milioni 50? Kwa hiyo utahitaji wengi, tuko wachache. Hiyo ni kweli usioepukika.
Sawa daktari, umetueleza vema kuhusiana na moyo. Kwa hivyo shughuli yenyewe ni Jumapili na kwa mwaka huu mmeonekana kuja tofauti sana. Labda kuna kitu kingine ambacho mtafanya katika siku hiyo, siku ya moyo, tarehe 29 mwezi wa 9.
Tarehe 29 tutafanya hiyo tuliyosema kwamba tunaenda kuhamasisha, tunaenda kuwapima watu walioko kwenye ibada. Kwa hiyo tukiwa tunao pale tutaongea moja mtu na mtu, labda vyombo vya habari kama nyinyi, nafikiri katika haya matukio au hizi shughuli mtatunga mkono ili kuweza kuwaonyesha Watanzania kwamba mtu unaweza ukafanya hivi ukabadilika ili uweze kujikinga na matatizo. Hiyo nafikiri ndio kitu kikubwa, lakini shughuli zenyewe zinaanza leo. Leo tutaenda msikitini kama nilivyosema, siku ya Ijumaa.
Leo siku ya Ijumaa, ndio.
Kwa hiyo tutakuwa pale na tutatoa elimu na nafikiri wenzangu wote walioko kwenye kanda nao wana tayari kwenye wameshajiandaa, kwa sababu tunataka kila sehemu iweze kufanya kutokana na mazingira walipo.
Tayari wako tayari wameshajiandaa.
Hatuwezi kufanya Tanzania nzima kutoka kwenye ofisi kuu ya chama cha madaktari bingwa wenyewe peke yake. Kwa hiyo kila sehemu tunajaribu kusambaza huu ujumbe ili uweze kuwafikia wananchi wote.
Kwa nilivyokusikiliza na maongezi yako, inaonekana watu wengi wamebadili mtindo ya maisha, kwa maana nyingine hiyo, na ndicho ambacho kinachangia magonjwa haya.
Kuna uelewa, kuna utofauti. Ukiniambia mwaka jana na mwaka huu kuna utofauti. Kwa mfano mimi kama daktari bingwa napata watu kama anakuja anasema tu kwamba daktari, mimi nimeamua kuja kucheki tu afya yangu. Siumwi, najisikia niko vizuri, hebu nicheki niangalie. Watu ongezeko huo uelewa umekuwepo, na saizi hata ukipita mjini nafikiri unapopita jioni utaona watu wanakimbia.
Wanakimbia kimbia.
Siku hizi hata watu wengine wanasema mimi naacha gari natembea. Kwa hiyo ile uelewa na hii elimu kidogo inaanza kutuingia. Na nafikiri tukiendelea kusambaza huu ujumbe kila mwaka, basi tutakuwa tunapata watu wengi sana waweze kujitambua na waweze kuishi maisha ya kulinda moyo, tunasema afya ya moyo.
Kulinda
Kwa sababu mwaka huu tunachokiangalia zaidi vile vile tunataka kila mtu awe shujaa wa moyo wake. Shujaa sio maana kwamba wewe una moyo mgumu. Shujaa kwamba unaulinda moyo wako usipate madhara kama nilivyoelezea. Kwa unapokuwa shujaa wa moyo wako, utakuwa shujaa wa moyo wa mwenzio.
Ndiyo.
Utakuwa shujaa wa mioyo ya watu wengine wote wanaokuzunguka, unaowapenda. Kwa hiyo tuangalie, tuwe mashujaa wa mioyo yetu.
Tuwe mashujaa. Upatikanaji wa huduma yenyewe sasa, baada ya labda mtu kapata ugonjwa huo, upatikanaji wa huduma yenyewe hiyo ya tiba.
Mimi niseme kwamba tu takriban kama miaka 4-5 iliyopita, taifa letu limepiga hatua kubwa sana ya matibabu ya magonjwa ya moyo. Kwa upande wa serikali kuna taasisi imeanzishwa moyo ya Kikwete.
Ile taasisi ya Jakaya Kikwete.
Halafu kumekuwa na maendeleo makubwa sana hata kwenye sekta ya binafsi. Kwa mfano utaalam na vifaa pale taasisi ya moyo pamoja na Na Aga Khan Hospital upo saizi kwa anaweza kutibu kwa kutumia matundu kuingia kwenye tundu la mshipa wa damu mpaka kwenda kwenye moyo, wakaangalia kwamba kama kuna mshipa umeziba, unaweza ukazibuliwa.
Hiyo teknolojia mpya hiyo.
Hiyo ipo na sio tu Dar es Salaam, hata hospitali yetu ya taifa ya Benjamin Mkapa iliyoko Dodoma tayari wameshakuwa na mitambo hiyo na saizi wanatibu, wanatoa hizo huduma. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna maendeleo, hatuwezi kuwa kila sehemu, lakini mimi kama daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, ukiniuliza maendeleo, naona hapo kuna maendeleo makubwa sana.
Ndio. Na vitu wenyewe si gharama daktari, lakini matibabu yenyewe.
Ya, ni kweli ni kweli ni gharama, lakini kuna kitu kimoja huwa najiuliza, hata wagonjwa wangu nawaambia, hakuna kitu gharama kubwa kama kumpoteza mtu.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo gharama ya maisha ya binadamu haiwezi kulinganishwa na gharama ya matibabu. Hivi hizi gharama za matibabu zinaongeleka, wadau wote wakikaa zinaweza zikashushwa chini, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza kufanya hizi gharama zikaenda juu au zikapunguka. Chukua mfano tu wenzetu India, wao tatizo hili ni kubwa, wamekaa pamoja kama taifa. Kwa hiyo wanaliangalia, gharama zao zimeshuka kwa sababu wamelichukulia kama ni tatizo la kitaifa.
La kitaifa.
Kwa hiyo na sisi muda umefika tukae wadau wote tulichukulia kama ni tatizo la kitaifa ili tuweze kuangalia hizi gharama zinaweza zikashuka kivipi.
Sawa sawa.
Lakini
Sawa sawa. Iko haja sasa kufanya huo mjadala wa kitaifa kuona kwa namna gani gharama, kwa sababu gharama ni kubwa sana hivi sasa.
zinaweza zikashuka
Ni kweli?
sana. Ni kweli.
Sawa. Tunapumzika kidogo na kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, niko na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Robert Mvungi. Naam, kama unajiunga nasi bado tupo katika kipindi chetu cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, tunazungumzia siku ya moyo duniani ambayo huadhimishwa tarehe 29 mwezi wa 9 kila mwaka. Siku hii madaktari hukutana na hasa madaktari wa moyo hukutana na kujadiliana na kutoa elimu kwa jamii mbalimbali ili kuendelea kueneza uelewa kuhusiana na ugonjwa huo wa moyo. Bado tupo na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Dr. Robert Mvungi. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na rais wa chama cha madaktari bingwa wa moyo hapa nchini. Na kwa hivi sasa tunaendelea naye baada ya kuzungumza mengi sana kuhusiana na magonjwa haya ya moyo, tunaendelea naye na hivi sasa daktari, tunataka kufahamu takwimu kwa hapa nchini zikoje juu ya ugonjwa huu wa moyo.
Ya, kwa kweli utafiti unaonyesha kwamba tatizo hili hasa ambalo tunaliazimisha kila mwaka, tatizo ni kubwa. Utafiti ambao umefanyika kupitia shirikisho la afya duniani WHO ni kwamba takriban zaidi ya watu 115,000 wanakufa kila mwaka kutokana na shinikizo la moyo. Na ukiangalia kwa huo utafiti unaonyesha kwamba ukichukua visababisho vyote vya malaria, TB, inaonekana kwamba tatizo la moyo saizi linavyoongezeka linaweza likapita magonjwa mengine.
Magonjwa mengine.
Kwa hiyo huo utafiti kwa kweli na umefanywa na vyombo vya kimataifa, unaonekana kweli unatisha.
Ya kimataifa.
Vile vile kitu kingine ni kwamba vile viashiria au dalili visababishi ambavyo vinaweza kurekebishika usipate hili tatizo, uwepo wake umekuwa mkubwa. Kama nilivyosema, shinikizo la damu, takriban asilimia kama 25 ya Watanzania wenye umri zaidi ya miaka 25 na kuendelea wana matatizo la shinikizo la damu. Na hicho ni kisababisho kimoja kikubwa cha kupata shinikizo la moyo. Yaani tunaongeza shinikizo la moyo kwamba mishipa ile ya damu inayopeleka damu kwenye moyo inaziba.
Inaziba.
Kwa hiyo unaona hicho ni kiashiria. Cha pili, asilimia kama 6 ya Watanzania kubwa hasa walioko mjini wana matatizo la kisukari ambalo nalo ni kiashiria kikubwa.
Chama
Cha kupata hilo tatizo. Kwa hiyo kitu kingine, utafiti uliofanyika takriban kama 5% mpaka 15 kuchukua nchi nzima, hawa watu wana matatizo ya lehemu ya damu kuwa juu, yani cholesterol. Labda tu tuseme kwamba sio kwa kujisifu, kwa kweli uvutaji wa sigara Tanzania ni mdogo, ni kama 1% au 2% ya utafiti uliofanyika watu wanavuta sigara. Kwa hiyo hivi viashiria vyote hivi na utafiti mwingine ambao umeonyesha kwamba takriban kama 8% ya Watanzania wao maisha yao ni kukaa tu, hawafanyi hata mazoezi. Kwa hiyo ukivijumlisha vyote hivi vyote sasa vinaashiria kwamba tunapata tatizo kubwa ambalo lipo linaongezeka.
Sawa sawa. Huo ugonjwa wa moyo wenyewe kuna aina zake nafikiri.
Yeah. Kwa kweli ukisema ugonjwa wa moyo ni sehemu pana ya kuongelea kwa sababu kuna magonjwa tofauti tofauti ya moyo. Ugonjwa tunaoongelea hapa hasa ni ugonjwa ambao unasababisha matatizo kwa mishipa ya damu, mishipa inayotoa damu kwenye moyo, ambapo kama nilivyoeleza kwamba na hivyo viashiria, mishipa inaziba, inakuwa haipeleki damu. Sasa mshipa ukiziba, kama ukiziba ghafla ndio unapata shinikizo la moyo. Kama utakuwa haujaziba lakini haupeleki damu vizuri, moyo unaweza ukaanza kutanuka na ukapata kitu tunaita moyo haufanyi kazi vile, tunaita heart failure. Kwa hiyo ni sababisho kingine. Na kingine, hata kama ukipata shinikizo la moyo unaweza ukapona, yani sio ukasema ukapata bahati kwamba usipate madhara makubwa, lakini yale madhara ya taratibu moyo unaweza ukapanuka. Na kupanuka kwake ni kwamba unashindwa kufanya kazi vizuri, unaishia kupata ugonjwa wa moyo kutofanya vizuri, heart failure. Alafu kitu muhimu sana, jamii lazima ielewe kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya figo na moyo. Moyo unaposhindwa kufanya kazi vizuri, figo nazo zinaathirika.
Zinaathirika.
Kwa hiyo hivi vitu viwili vinaendana sana, na hivi viashiria vyote tunavyoviongelea kuhusu moyo vile vile vinaathiri figo. Kwa hiyo hata magonjwa ya figo yameongezeka sana, hata magonjwa ya kiharusi, hivi vyote vitu vyote hivi vinaendana. Kwa hiyo mabadiliko machache tu ya kujaribu kupunguza kasi hii, huo uwezo tunao sisi wenyewe, ni kubadilisha mfumo wetu wa maisha ili tuweze kujikinga na haya.
Sasa dalili ni zipi? Kwa mfano mtu anaweza akawa na dalili gani ili kujua kwamba ana tatizo hilo la ugonjwa wa moyo?
Labda mimi niseme tu kwamba asilimia kubwa ili huu ugonjwa wa moyo unavyoanza, unaanza bila dalili yoyote. Mimi ningeomba dalili kubwa, tuchunguze afya zetu.
Tuchunguze afya zetu. Daktari bingwa huyo wa magonjwa
angalau mara moja kwa moyo. Lakini vile vile kama utapata dalili kwamba moyo unaishiwa nguvu tu, wakati mwingine unachoka, unakuwa sio kawaida, unasikia maumivu kwenye kifua, kutembea kidogo tu unashindwa, unahema haraka haraka, unashindwa, unasikia kushindwa kuvimba miguu. Kwa hiyo hizi dalili zote, kizunguzungu. Kwa hiyo ukipata hizi dalili zote hizi lazima uende hospitali ufanyiwe uchunguzi. Lakini cha muhimu hasa dalili za shinikizo la moyo ghafla. Kama uko nyumbani ukaishiwa nguvu ghafla, ukawa huwezi hata kufanya kitu chochote, au ukapata maumivu makali kifuani, ukaanza kutoka jasho na moyo kwenda haraka haraka. Mimi ninachosisitiza ni kwamba lazima ukimbie haraka sana hospitali uweze kusaidiwa.
Sawa sawa. Daktari Dr. Robert Mvungi, daktari bingwa magonjwa moyo, akieleza matatizo hayo ya magonjwa moyo, na hasa ni kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya moyo duniani ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 29 mwezi wa 9, ambapo basi ndio tumeona ni muhimu kukutana naye na kuzungumza na kujadiliana naye juu ya matatizo haya ya magonjwa ya moyo. Daktari, nakushukuru sana. Najua hivi sasa mna harakati hizo za kwenda katika maeneo ya ibada. Inaanza leo mpaka siku ya Jumapili.
Ndio.
Ndio maadhimisho yenu ambayo mmeamua kuadhimisha kwa namna tofauti. Lengo ni kuzungumza na Kukutana na jamii mbalimbali, kuzungumza nao na kuongeza uelewa kuhusiana na ugonjwa huu. Nakushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Nakushukuru sana. Nakushukuru na mtazamaji. Hivi sasa daktari ni mruhusu kwenda kutekeleza majukumu yake ya kila siku, nami nipumzike kidogo tu, kisha nitarejea katika kumalizia malizia dakika chache zilizobakia. Wakati si rafiki, tutaendelea kumalizia malizia dakika chache zilizobakia. Asante sana.